Ukikuta ya mwanzoni huwa inakuwa ni tamu kama juisi. Wakati bado kwa sababu wine ina tabia ya kuchachuka.
Hebu mulika huko hiyo.
Wine ina tabia ya kuchachuka, kwa hiyo mwanzoni
Jinsi ya kutengeneza wine ya kiasili. Okay.
Sasa.
Kwa hiyo ndio ile umejaza kwenye hii chupa, kwenye hizi haya maboksi. Na baada hapo inakuwaje sasa mpaka inatengeneza inatokea ile wine?
Yaani kwa mfano kama hivi nimeshajaza. Ina maana mimi nimeweka limau, machungwa, majani ya chai.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa hapa nafunga na nyanya, nyanya ndio nyingi.
Nyanya.
Kweli? Yeah.
Ndio nafunga sasa. Nikishafunga, yaani nafunga namna hii.
Ndio. Ndio.
Alafu huku nakuja naweka maji.
Wapi huku?
Kitambaa kinatakiwa kiwe kisafi kwa sababu hapa ni mdomo wa
Ndio. Ndio. Wa kunywa. Yeah.
Nilishawahi pataga interview hapa kwa ajili ya nani
Yeah. Ya hygiene.
ya mambo haya.
Mambo ya usafi.
Ya mambo haya.
Yeah, okay.
Hawa.
Kwa hebu tuone kwanza, kumbe kuna una hatari na hiyo.
Ilikuwa shughuli.
Yeah, TF.
Ilikuwa shughuli, lakini hata hivyo bado nilipendeza.
Yeah.
Na mpaka nikapewa na hiyo. Na bado kuna vyeti na vingine viko ndani.
Ah. Okay.
Hapa inafungwa vizuri kabisa, hakuna hewa kutoka.
Wala kuingia.
Wala kuingia.
Yeah.
Kama inatoka nayo isitoke kienyeji.
Ndio.
Inatakiwa itokee kwenye maji.
Ah.
Ndio ile chupa ulikuwa unaniuliza kwamba hii kwa ajili ya nini?
Hii chupa hewa inaingia kwenye maji. Na kwa sababu hii inajichuja kwenye maji, si ndio?
Yani kwa mfano kama hii hapa sasa.
Ndio.
Hii hapa nakuja naichomeka hapa.
Ndio.
Hivi.
Aha.
Alafu hapa nashikiza hivi ili kusudi
Yeah. Kwa hewa inatoka, hewa pekee inaruhusiwa kutoka ndio hiyo kwenye hiyo mrija.
yani hewa inatakiwa itokee kwenye huu mrija. Hivi.
Mhm.
Ikitoka hapo iingie moja kwa moja kwenye maji.
Kwenye maji.
Sasa maji masafi yenyewe ni haya huku.
Ndio haya hapo ndio.
Haya sasa haya itabidi nikamwage na yenyewe nibadilishe.
Yes. Mwage, okay.
Kwa hiyo ndio hivi.
Sawa.
Hapa sasa kinachobakia ni kuandika tarehe.
Tarehe ndio.
Tarehe ya leo ni tarehe 17 mwezi wa 12.
Tarehe 17, yes. Mwezi wa 12. Hii tarehe kwa tarehe Christmas ndio?
Krismasi inakuwa tayari.
Tarehe 20.
Lakini kwa kawaida hapa siku 14. Siku 14 itakuwa ngapi hapa? Itakuwa 30 karibu na tatu, karibu tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe mwezi wa mwaka
Tarehe
Lakini huko itakuwa mbali mno.
mpya.
2, tarehe 2.
Itakuwa mwaka mpya.
Itakuwa tarehe 2.
Yeah.
Itakuwa huko sasa mbali mno, lakini siku zenyewe sio mbaya sana. Kuanzia siku 10, kuanzia siku 8, siku 7 inakuwa tayari kwa ajili ya kunywa.
Ndio, ndio. Imple zako inaitwaje? Yaani inaitwaje yani chama? Nini?
Wine, sweet nice.
Aha. Hii inaitwa
Sweet nice wine.
Ina jina unaita nini?
Hii inaitwa Nice Wine.
Nice wine.
Nice Wine. Okay, hapo hii ni Nice Wine Production.
Nice Wine.
Makambako Wine. Okay, kumbe inatengenezwa kwa matunda kama nyanya, machungwa na limao.
Hii nyanya
Wow. Safi.
Kwa kawaida inatakiwa ikae siku 14.
Ndio, lakini
Lakini sasa siku 14 huwa hazifiki, sisi tunaanza kunywa. Kwa mfano kama hii hapa tunakunywa saa hizi. Hii ina siku kama siku 8 hivi.
Ndio.
Tangia nitengeneze. Hiyo hapo ni juice kwa ajili ya watoto ndani.
Hii ni juice tu, okay, lakini yenyewe inafanya hiyo procedure.
Hiyo ni juice.
Yeah.
Okay. Kwa kawaida nyanya unachukua nyanya kwanza unanunua nyanya kama nyanya.
Mchanganyo wake. Ndio.
Baada ya hapo unakuja unazichambua vizuri.
Ndio.
Zile nzuri, sio zilizooza wala zilizolainika mno.
Nzuri zaidi, ndio. Yeah. Ndio.
Baada ya hapo unakuja unaziosha na maji ya moto.
Ndio.
Baada ya kuosha na maji ya moto unakuja unazikatakata au una blend kama una blender.
Ndio. Na ya matunda, yes.
Inakuwa ni nyanya hizo.
Ndio.
Alafu baada ya hapo kuna mfuko mmoja hivi alinianika pale nje ule pale nje.
Yeah.
Unatumbukiza ule uji, unatumbukiza kwenye ule mfuko, ule uji wa nyanya unatumbukiza.
Nyanya mfuko, ndio. Ndio. Sawa.
Baada ya hapo wakati umeshaandaa maji yako kama ni kiasi gani unapika, basi unakuja unatumbukiza mle maji, unatumbukiza kwenye yale maji ya baridi tu, alafu unatenga kwenye moto.
Yeah. Ndio. Maji, yeah, ndio. Maji ya baridi ya moto. Yeah.
Kwa hiyo inavyoendelea kuchemka yenyewe sasa Ule uji wa ndani kwenye mfuko unajichuja wenyewe ile maji yanatoka.
Ah, okay. Ndio, nyanya. Ah, okay. Ndio, ndio.
Basi baada ya kuwa yametoka yametoka yametoka, unakuja na kandakanda na mwiko, yani kukamua sasa vizuri, yani kwamba angalau ule uzuri utoke.
Yeah. Ndio, yeah, kuhakikisha kama umetoka wote, ndio.
Basi baada ya pale ndio unakuja sasa unaweka sukari kwa kulingana na kipimo ambacho umeweka.
Ndio. Unachotaka wewe.
Basi unakuja unaipua, unatoa, unapika, chemsha majani ya chai.
Majani ya chai kiasi gani kwa mfano at least yani kama hii hapa ya leo ilikuwa ni kiasi gani cha majani?
Kwa mfano kama debe moja. Hii hapa mbona ni nyingi mpaka nyingine.
Majani ya hata nyingine iko hapa kweli. Bado nasubiria pia kuingia lita moja kilo
Majani kwa debe moja inatakiwa makadirio vikombe utakavyovichuja vitatu na nusu.
ya majani, okay.
Vikombe vya chai vile vitatu. Na vyenyewe vile kwa ajili ya kuleta rangi.
Tatu na nusu.
Okay, rangi, okay.
Yani kwamba itakapokuwa tayari basi inakuwa na rangi ya gold kama bia hivi.
Ndio inaleta rangi ya chai, okay, kama bia au kama wine. Okay, nimeelewa. Na baadaye ukisha hujaongea kuhusu malimao na machungwa.
Malimao yanatakiwa kwa debe moja. Kwa mfano kama hili hapa likijaa moja, machungwa 21 na malimao 21.
Ndio. Ah, okay.
Halafu nyanya ndio hizo inatakiwa ziwe angalau zisipungue kilo 8.
Ndio, kilo 8, okay.
Kilo 8 ndio unazinani.
Yeah.
Kwa hivyo ina maana nyanya ndio zinakuwa nyingi.
Nyanya ndio zinakuwa nyingi zaidi.
Kwa hiyo unapokuja unapata pia na vitamini pia za nyanya, hata kama tuko walevi lakini kuna
Ni kweli.
Tangia hapo unapata vitamin kwa sababu yote ni matunda, ni nyanya, nyanya inakuwa imezidi, machungwa.
Nyanya ni matunda na nini? Yaani
Okay, basi ni lishe bora.
Kwa hiyo unapata vitamin.
ni lishe nzuri.
Pamoja na kwamba ni mvinyo, ni kinywaji, lakini unapata
Ina matunda yote.
Ni matunda.
Wewe unaambiaga
Kwa sababu hata nani, kwa mfano zabibu nikitengeneza ya zabibu. Ya zabibu nayo ni zabibu zinazokuwa zimezidi, lakini nyanya na nani limau na machungwa lazima niweke.
yeah. Yeah. Ah, kumbe wakati mwingine inakuwa ya zabibu pia. Ah, okay.
Hii inatengeneza tena vizuri. Na ile tena kwa mfano kipindi kile alipokuwepo Father nani yule?
Na zabibu si mpaka uende mpaka
Nani Dominic.
nani, Dominic,
Yeah.
Nilikuwa naleta mara nyingi sana.
Kwa hiyo ule mchanganyiko tuliokuta mara ya kwanza kwenye ile ndoo, kwenye ile sufuria, maana tayari umeshachemsha, imeshapoa.
sufuria.
Ile imeshapoa ila ilikuwa majani sijaweka.
Yeah. Ndio. Kwa hiyo umeongezea majani, ndio majani ndio yale ambayo umechuja ndio haya hapo, si ndio?
Basi lakini malimau na nini? Majani ndio hayo niliyochuja.
Yeah. Kwa hiyo ukisha kama majani ndio unakuja kuchanganya pamoja, ndio unaingiza kwenye hilo dumu.
Unachanganya pamoja alafu ndio unakuja unaweka huko alafu unafunga. Kwa hiyo kifungo namna hii hapa.
Yeah. Yeah.
Siku gani bwana kabla ya Christmas?
Siku 14.
Kabla ya Krismasi ianze kunywa.
Natakiwa hii hapa ije itoke kama chupa moja hivi kubwa.
Yeah.
Ile yenye mfuniko mlioleta ile.
Ipo. Na kule juu kuna chupa kule.
Yeah.
Kuna chupa mbili kule juu.
Kweli?
Kuna chupa mbili.
Sana sana zile zenye mifuniko. Yaani nilikata mawasiliano ya kupeleka hata mission kule.
Yeah.
Kwa sababu ya zile chupa kubwa. Kila nikipeleka zinaishia huko, nikipeleka zinaishia huko, hazirudi.
Hazirudi, okay. Basi itabidi tuanze kuzirudisha huko.
Zile za divai.
Ila sasa kwa vile hiyo iko kwenye chupa ya kijani.
Kwenye chupa ya Heineken makini lakini
Ina maana hapa palipofunga tayari imeanza kupumua.
Ndio. Ah, okay.
Na inatakiwa ipumulie humu. Humu hakuna virus wanaoweza katoka huku kuingia humu wakafuata mrija huku kuja huku.
Ndio. Kwa kaingia kwa contaminate. Ndio. Kwa hiyo hii kumbe okay.
Kwa hiyo ndio inatakiwa ipumulie. Haya ni maji tu.
Ndio. Lakini na kwa hiyo imeshaanza kufanya kazi, si ndio?
Ndio imeshaanza
Kwa hiyo ndio maana inapumua na hii kumbe ni kama purificator kwa ajili maji ili wadudu wasiingie wakachafua.
ili wadudu wasiingie kuingia huku kuja kuchafua.
Okay.
Na ndio maana ina uwezo wa kukaa zaidi ya miaka 18.
Yeah, kweli bila kuharibika.
Bila kuharibika, lakini inatakiwa iwe imefungwa.
Yeah, kwa sababu ina ndio.
Ila ikikaa wazi hivi, siku mbili tu kuisha.
Ndio. Wanaingia bakteria wanaharibu. Okay, kumbe haya ni maji tu lakini hewa inayotoka kwenye hichi kichanganyiko ndio ina yeah.
Yaani hewa inatoka huko, inakuja inapumulia huko.
Okay, nimeona.
Ina maana kwamba huu mrija bila kuufanya hivi, ukijikunja huu dumu linafunguka.
Yeah. Inapasuka kwa ajili ya nani ya uzito wa hewa.
Linapasuka. Compression ya ndani nini mnaita msukumo.
Ndio. Okay, ndio nimeshaelewa msukumo wa hewa ya pressure.
Pressure.
Okay. Basi nimejifunza kitu pia.
Nashukuru sana.
Hongera kwa kazi.
Hajaona pia una
Yaani hata kama bahati nzuri Mungu jalie uje uhamie parokia yenye zabibu. Una kupeleka vitu mbalimbali kule, viazi sijui nini.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano hapa yeah, baada ya wiki moja inafanyaje?
Kwa sababu hata viazi hivi
Baada ya hizo siku zikifika tarehe 2 kwa mfano unafanyaje sasa hapa kutoa humu? Yaani tayari unaitoa na kuanza kugawa kwenye vyumba, kwenye nani, kwenye vyupa.
kufumua. Inawezekana kabisa.
Yeah. Kwa hiyo
Yaani kwa mfano kama hii ikishafika tarehe 2, inawezekana kuitoa sasa humu kuweka kwenye chupa hizi hapa.
Ambazo zimeandaliwa hizo za chupa za wine.
Hizi. Ambayo hii chupa moja inauzwa mpaka shilingi 8,000.
Yeah, chupa hizi hapa mimi sitaki kuonyesha kule. Ah, okay.
Ila hapo hapa tunakunywa tu.
Sawa, ni kweli. Okay, nimeelewa. Okay.
Yes.
muonyesho unavyotoa huko ili kuweka huku. Itoke kwenye dumu kuweka kwenye chupa ili mtu anywe.
Aha, yani kutoa kwenye dumu. Uione ninavyomtolea huyu. Unafanya tu hivi. Wala yani sio kazi sana.
Yeah, okay, kumbe tayari ndo okay, ndo najaza kwenye chupa.
Hapa ndo najaza kwenye chupa, ikisha jaa basi nabadili nyingine hivyo hivyo hivyo.
Na hapo ukiweza na wewe unaweza ukashika huo mrija ukanyonya kidogo.
Moja kwa moja.
Ukaendelea kunyonya.
Japo sio ungwana sana kunyonyea humu.
Sio ungwana sana kunyonyea humu.
Okay, imejaa hiyo. Okay.
Hapa na ubana huku.
Ah, okay, ndo inatoka. Okay. Sawa. Ah, okay, na hii kijiti kwa ajili ya kuzamisha ili ingie ndani kabisa ili afanyie kazi kule.
Kwa ajili ya kuzamisha hii pipe izame ndani.
Okay. Basi nimejifunza kingine.
Kesho ukinywa ikikuzuru, basi hii ndio inaenda maabara kupimwa.
Kwamba hii ndio wine yenyewe.
Ah, hii sio
Haina shida. Okay. Basi inapendeza.
Umeona rangi yake sasa?
Ndio, ni kama nani, ndio.
Nzuri zaidi.
Na ukitaka kuiangalia vizuri imulikwage huku. Alafu hiyo toa huko mwanga.
Hata inaipata vizuri kwa hivi inakuwa yaani hiyo ukimulika mwanga, umulika kwa ule, angalia inavyokuwa.
Sawa sawa.
Okay, safi.
Sasa si